Karibu kwenye chaneli yetu ya Nguvu ya Maono Media. Kwa siku ya leo tunaenda kuona mada yetu pambe kabisa, kwamba ufanye nini ili kuepuka kufanya tendo la ndoa kabla au nje ya ndoa. Kama tunavyojua kwamba siku zote kuoa au kuolewa si mara zote itakuwa kigezo cha kuacha uasherati. Na si kila mtu anayefanya tendo la ndoa na mwanaume au mwanamke kutoka nje ya ndoa anataka. Ni kwa sababu kuna wengine tayari wamevaa roho za watu. Kuna roho watu wamezivaa pasipo kujua. Inahitaji nguvu ya maamuzi binafsi na nguvu ya Mungu kuepuka zinaa kwa mtu yeyote, awe yuko kwenye ndoa au hata kama yuko kwenye ndoa. Inahitaji nguvu za kimungu, kwa sababu kuna wengine wanachepuka au wanafanya tendo la ndoa kabla au nje ya ndoa, ni kwa sababu wamezivaa roho za uzinzi, roho za uasherati pasipo kujua wao. Kwa siku ya leo Nguvu ya Maono Media imekuletea ufanye nini ili kuepuka kufanya tendo la ndoa kabla au nje ya ndoa. Lakini nianze kwa kukumbusha kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii pendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Karibu tuendelee na mada yetu. Karibu usikilize mwanzo wa kipindi, ungane nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Hakika hautajutia kutumia MB zako. Hakika utajifunza kitu ambacho kitakufanya au kitakuweka mahala. Mambo ya kufanya ili uepuke hali ya kuingia kwenye tendo la ndoa kabla au nje ya ndoa. Jambo la kwanza, usiingie kitandani kutafuta usingizi. Namaanisha nini? Watu wengi wanaenda kitandani kutafuta usingizi huwa hawapati, mbadala yake wanakuwa wanawaza mambo machafu. Unakuta mtu alikuwa anahisi anatamani kufanya tendo la ndoa, lakini muda huo huo anaenda tena kitandani kulala. Kwa hiyo mbadala ya kupata usingizi anaendelea kuwaza yale mambo machafu, anaendelea kuwaza mambo machafu. Ndio unakuta mtu sasa anaingia kwenye dhambi pasipo kujua. Kwa hiyo unapoingia kitandani usiwe mtu wa kufikiria mapenzi, mbadala wake usingizi ukupitie ukisoma neno la Mungu. Muda mwingine ukijiona kabisa kwamba unaenda kupata usingizi lakini unawaza mapenzi, unawaza ni kwa jinsi gani utamkutana yule mwanamke ambaye ulimuona juzi akiwa na matako. Unajua watu wengine akiona matako tu yamepita mbele yake basi anawaza ni kwa jinsi gani ataenda kulala na yule handsome ambaye amemuona jana. I say amemuelewa, ndio naenda kuingia kitandani. Usifanye kosa hilo, usiingie kitandani kutafuta usingizi kama unafikiria mapenzi au unawaza kuhusu mapenzi. Ukiona vipi, it's better tu ukashika hata Biblia kama unayo, ukashika Qur'ani, walau hata ukaanza kupitia neno la Mungu kupitia Biblia takatifu na Qur'ani tukufu. Jambo la pili, fanya bidii kumtumikia Mungu. Fanya bidii kumtumikia Mungu. Soma neno la Mungu. Omba. Hakuna kinachoshindikana mbele ya maombi. Omba kwa kumaanisha na hudhuria ibada mara kwa mara. Kwa upande wa Kristo na upande wa Waislamu, siku zote wanatusisitiza kuomba, kuhudhuria ibada. Pale unapohudhuria ibada, kuna mafundisho unayapokea, kuna mafundisho unapewa na wachungaji na mashehe. Kwa moja kwa moja, ukifanya bidii ya kumtumikia Mungu, hakika utazikimbia zinaa, hakika hautakaa ufanye tendo la ndoa kabla au nje ya ndoa. Ina maana ni kwa sababu unakuwa unakumbuka yale mafundisho uliyofundishwa kwamba hii kufanya hivi ni dhambi. Watu walio wengi wana uhaba wa neno la Mungu, ndio maana tunafanya makosa kama hayo. Mbadala wake roho walizozivaa zinawaendesha kwa kukosa neno la Mungu. Kama mtu umeshaivaa hiyo roho, ukikosa neno la Mungu, ndio maana tunasema neno la Mungu ni dawa.
Neno la Mungu ni chakula. Chakula, ukikosa chakula cha roho, automatic ile roho ambayo imekuvaa, roho ya uzinzi, roho ya ukahaba, roho hiyo itakuendesha kwa sababu umekosa neno la Mungu. Kwa hiyo fanya bidii sana kumtumikia Mungu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuomba. Unasema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na hakuna linaloshindikana mbele ya maombi. Ukiomba Mwenyezi Mungu, yeye ni mwaminifu, atakuondolea hiyo roho ya uzinzi, atakuondolea roho ya uzinzi, atakuondolea roho chafu uliyoivaa, roho ambayo inakuendesha. Muombe Mungu akupe roho ya ibada, muombe Mungu akupe roho ya kumtumikia, muombe Mungu akupe roho ya kumjua yeye. Ukishamjua yeye, hakika hiyo roho haitokuendesha. Hata kama ikija, jaribu kushika Biblia, kwa sababu tumeshasema usome neno la Mungu. Jaribu kushika Biblia, shika kitabu, shika Qur'ani, Ukishika hivyo vitu, hakika hautajutia kwenye maisha yako. Na jambo la tatu, usisome vitabu vya mapenzi. Usisome vitabu vya mapenzi. Vijana au watu walio wengi hawataki kusoma Biblia. Badala yake hutumia muda mwingi kusoma vitabu vya mapenzi. Unakuta mtu anasoma kitabu cha mapenzi, kijana mdogo yupo chini ya umri wa miaka 18 au ni mtu to. Unakuta yani kila muda yeye ameshika tu vitabu vya mapenzi. Ngono, wanaangalia vitabu vyenye mambo ya kingono ngono. Unakuta mtu anaangalia ngono, anaangalia TV, movie ambazo hizo movie hazimjengi. Movie hizo labda wengine unakuta anaangalia pornography kabisa anaangalia. Utakuta ni kijana anajua filamu zote duniani. Ukimtajia hiki kitu anasema hiki tayari bana nilishaangalia kwenye movie fulani. Unakuta vijana wengi walio wengi sasa hivi wamejikita sana kwenye kuangalia movie, ambavyo hizo movie ukiangalia hazina mafundisho ndani yake. Badala yake hizo movie na watu wanataka waishi kimovie. Kutokana alivyoiangalia ile movie na yeye anatamani aishi hivyo kimovie, aishi kimovie. Akiangalia labda mtu anavyomkumbatia pale na yeye anatamani tu akutane mtu amkumbatie vile vile. Kwa hiyo movie za sasa hivi au vijana ambao sasa hivi wamejikita sana kwenye kuangalia filamu wameharibika kwa namna moja ama nyingine. Anatafuta maarifa ambayo yanamuingiza kwenye shida. Vijana walio wengi sasa hivi wanatafuta maarifa ambayo hayawafai, maarifa ambayo yanaingiza kwenye shida, maarifa ambayo yanawaendesha. Tunasema ni maarifa ya kimwili, sio ya kiroho. Wanaendeshwa na hayo mambo ni kwa sababu wanapenda sana kusoma vitabu vya mapenzi, wanapenda sana kuangalia movie za mapenzi, wanapenda kuangalia vitu sana vya mapenzi, mapenzi tu. Muda wote yeye anawaza mapenzi tu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni ngumu kwamba yeye lazima hiyo roho, kwa sababu ameshaivaa, itamuendesha tu kufanya tendo la ndoa kabla au kwenye nje ya ndoa yake. Ni kwa sababu muda wote yeye ametafuta maarifa ambayo yanamuingiza kwenye shida na sio kwenye raha. Na jambo la nne, vaa vizuri. Namaanisha nini? Kadiri unavyovaa vizuri ndivyo unavyojiongezea heshima. Kadiri unavyovaa vizuri ndivyo unavyojiongezea heshima na kuepusha nzi wasikufate. Unaweza kujiuliza kwamba namaanisha nini kusema nzi? Kama tunavyojua siku zote nzi namaanisha ni watu wachafu. Watu wachafu wanazunguka ili kuchezea kwa uzinzi. Hata hivyo usisahau kuwa nzi nao wanatafuta au wanafuata kitu kichafu. Siku zote nzi atui kwenye chakula cha moto. Siku zote anatua kwenye chakula cha baridi. Ukiona unachezewa sana, ukiona unachezewa sana na nzi, ukiona unachezewa sana na nzi, fahamu kuwa kwa sababu umekuwa wa baridi. Ukiwa wa baridi haswa nzi watakufuata. Ukiwa na hofu ya Mungu unakuwa na moto, unakuwa wa moto. Ukiwa na hofu ya Mungu utakuwa wa moto. Lakini ukiona nzi wengi wanakufuata, ujue kwamba wewe tayari Umekuwa wa baridi, na nzi hawezi kukuchezea. Ukiwa na hofu ya Mungu unakuwa wa moto, na nzi siku zote hawezi kuchezea. Nzi ni wale watu ambao tayari ni wachafu. Nimetumia labda kwamba fasihi. Nzi wale watu ambao tayari wenyewe wameshazoea mambo ya kingonongono. Ina maana wewe ukiwa mchafu tayari nzi yule atakufata, tayari yule mtu mchafu mwenzako atakufata. Kwa hiyo vaa vizuri, vaa vizuri. Ukivaa vizuri unajitengenezea heshima na kuepusha nzi wengi wasikufate, kwa sababu nzi kwanza akija akakuta wewe ni msafi, akakuta umenyoosha vizuri, nguo yako nzuri, nguo yako ya maadili, nguo ya kuheshimisha. Kwanza akifika lazima akitua tu pale kwenye nguo yako atakufa hapo hapo. Ni kwa sababu amekuta ni msafi, amekuta una hofu ya Mungu, amekuta wewe ni wa moto, amekuta ni wa moto. Kwa hiyo akifika pale hawezi kuchezea, lazima afe, lazima ateketee, lazima apotee. Kwa hiyo tujifunze kuvaa vizuri, mavazi ya heshima. Na jambo la tano, chagua marafiki sahihi. Chagua marafiki sahihi. Mpende kila mtu, ila si lazima kumfanya kila mtu awe rafiki yako. Wewe mpende kila mtu, ila si lazima kila mtu umfanye awe rafiki yako. Na sio kila mtu, na sio kila akifanyacho rafiki yako na wewe ukifanya. Chagua yaliyo mema kwako na kuwa makini sana. Watu walio wengi tumekuwa tukiangamia ni kwa sababu watu wanasahau kule walikotoka. Unakuta labda ameenda, ametoka sehemu fulani, ameenda sehemu fulani, amekutana na mtu, amekuwa marafiki, lakini mbadala wake, baada ya kuchagua kitu ambacho ni chema kwake, kitu ambacho kinamfaa, unakuta kila anachokifanya rafiki yake na yeye anakifanya. Kama anavaa nguo za uchi na yeye anavaa. Kama yeye ni mtu wa msele msele na yeye anafuata hivyo hivyo. Kwa hiyo mpende kila mtu, lakini si lazima kumfanya kila mtu awe rafiki yako, na sio kila akifanyacho rafiki yako na wewe ukifanya hicho hicho. Chagua kilicho chema kwako, chagua mambo yaliyo mema kwako na kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Hata neno la Mungu linasema kabisa kwamba yupo rafiki mmoja tu ambatane na mtu kuliko hata ndugu, ambaye ni yeye Yesu Kristo tu peke yake. Kwa hiyo uangalie, uwe vizuri au uwe makini kwenye kuchagua marafiki. Kuna marafiki ambao wanakuchukua sehemu ambayo ni nzuri, kuna marafiki ambao wanakupeleka sehemu ambayo ni mbaya. Unakuta rafiki hata unapoenda kudumbukia kwenye shimo, yeye hata akushauri kwamba usiende, yeye furaha yake ni uende tu, ni uende tu. Kwa mfano, kuna mfano mmoja, kuna dada mmoja alitoka mkoa X akaenda mkoa Y. Alivyoenda bana, akakutana na mdada, wakawa marafiki. Na yule dada bana alikuwa ametoka kwenye familia ambayo ni ya maisha magumu sana sana sana. Bibi yake tu ndo alikuwa anamsomesha kipindi kile. Alivyokuwa akimsomesha akampeleka kabisa chuoni akijua kwamba huyu mwanangu mjukuu wangu akirudi bana, na mimi ipo siku nitakuja kufurahi, nitakuwa na kunywa kama wenzangu wanaokula vizuri na kunywa vizuri. Unajua wazazi wetu wanapotutoa sehemu na kutupeleka sehemu, wanakuwa wenyewe wanafikiria positive tu, wanakuwa wanawaza kwamba ukija lazima utabadilisha mazingira ya nyumbani. Yule dada mbele yake alipofika kule, alipokutana na yule rafiki yake, kila ikifika jioni anamwona rafiki yake anavaa nguo anaenda na anakuja na maburukuti ya hela. Yeye hajui anatoa wapi. Akawa anamuuliza rafiki yangu, haya si ndio mambo sasa? Rafiki yangu, kwani wewe hela unapataje? Rafiki yake akamwambia tulia, kadiri siku zinavyoenda na wewe utakuja kujua nazipata wapi. Siku moja akamwambia, haya sasa rafiki yangu, wewe ulikuwa unataka kujua hela nazipata wapi? Akasema ndiyo, haya shika hii nguo vaa twende. Akampa nguo ambayo dada hajawahi kuivaa. Dada akasema, mbona hii siwezi mimi. Akaenda akatafuta, rafiki yake akamwambia basi tafuta nguo ambayo unaweza wewe kuvaa, unifuate tunakoelekea. Wakaenda, alipofika kule yule akakutana na mahandsome, akakutana na wanaume kila aina ya mwanaume, akakutana na wanawake ambao hata hajawahi kuwaona, kwa sababu yule dada kidogo alikuwa amelelewa kwenye maadili ambayo ni mazuri, lakini kwa sababu alitaka kufanya kile rafiki yake anachofanya, yule dada aliharibika na mwisho wake uliishia kuwa mbaya, na iliishia Peleka wakiwa maiti nyumbani kwao. Mama yake, bibi yake wanalia sana. Wenyewe walitamani kwamba kijana wao akija atakuwa ni binti mwenye kubadilisha historia ya maisha yao, lakini ikawa ni tofauti. Kwa hiyo jifunze sana unapokuwa unachagua marafiki. Sio kila rafiki anachokifanya, sio kila kitu anachokifanya rafiki yako na wewe ukifanye. Jaribu kuendana na fikra zako zilivyo. Jaribu kufanya vile ambavyo umefundishwa, sio kuiga kila kitu naiga tu. Jifunze kuchagua marafiki walio sahihi. Na jambo la sita, usiwe mtu wa kuangalia picha chafu za ngono. Ili kuepuka kufanya tendo la ndoa kabla au nje ya ndoa, jifunze usiwe mtu wa kuangalia picha chafu za ngono. Ni pamoja na kuangalia michezo michafu ya kuigiza. Sasa hivi watu wengi tumejikuta sana kuangalia hiyo michezo michafu, michezo ya kuigiza, picha chafu. Nikizungumzia picha chafu nafikiri mnanielewa. Vijana wameharibika ni kwa sababu wanaangalia picha chafu. Akishaangalia na yeye anaenda practice hata kwa mdogo wake. Unakuta mdogo wake, mama umetoka, anamvuta, anampeleka sehemu, anakuja njoo bana njoo, anampa pipi, anamdanganya hivyo. Ni kwa sababu ameenda ameangalia na yeye anaenda kupractice kuona kwamba na yeye anaweza kweli. Kwa hiyo unajikuta mtu anazoea na ile roho tayari, kwa sababu imeshamvaa yeye, anaendeshwa na hizo hisia, anaendeshwa na hayo mambo tu, anashindwa kujicontrol. Jambo lingine, jambo la saba, tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Neno la Mungu kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5 na 6 linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Ukitunza utakatifu, hakika hautaweza kufanya tendo la ndoa kabla au nje ya ndoa. Na jambo la 9, pata muda wa kufanya mazoezi. Pata muda wa kufanya mazoezi ya kimwili. Kama wewe ni mwanaume, nenda uwanjani, cheza mpira. Kama wewe ni mwanamke, fanya mazoezi muda wote, usikae idle. Tunasema ile kukaa idle inakufanya mtu uanze kuwaza mabaya. Kwa ukiwa muda wote unawazia kufanya kazi, labda ratiba zako ziko fixed, hakika hautaweza kuwaza haya mambo ambayo ni mabaya ambayo yatakupeleka unafanya tendo la ndoa kabla au kutoka nje ya ndoa yako. Jifunze sana kufanya mazoezi ya mwili. Kuna kukimbia, Mazoezi yapo mengi sana. Jitahidi sana ufanye mazoezi ili kuepuka kufanya tendo la ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa au kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Watu wengi wamekuwa wakifanya kwa sababu muda mwingine anakosa kufanya mazoezi ya mwili, muda wote anakaa yuko idle, na maana anapata muda mkubwa sana wa kuwaza mambo ambayo ni machafu. Natumai matumaini yangu ni kwamba umejifunza kitu. Nashukuru sana. Naendelea kuwakaribisha kwenye kipindi kijacho. Hakika nguvu ya Maono Media ni mkodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho. Bye, tunawapenda